Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ningependa kuwasalimu sana katika jina la Kristo Yesu. Ni siku ingine na Jumapili ingine ya maana sana ambao Bwana ameweza kutupea tuweze kubarikiwa katika hali ya kusikia neno lake. Tunashukuru Bwana sana sana kwa sababu ya vile mmekuwa mkitufuatilia sana na mkituweka nguvu hata kuendelea kutafuta Bwana na kuweza kuleta neno lake kwa kanisa, kwa sababu tumekuwa tukitiwa nguvu na kuona ya kwamba mmekuwa mkitufuata vizuri. Kwa siku hii ya leo ningependa tulitazame neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka. This is Exodus chapter number 1. We are going to read from verse number 8. Nisome alafu tusikie vile Bwana angependa kunena nasi siku hii njema ya leo. Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka, na tena ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao, wakawatesa kwa mizigo yao, nao wakamjengea Firauni miji ya kuweka akiba, Pithomu, Ramesesi. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo waliongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha Waisraeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu na kazi ngumu, kazi ya chokaa na kazi ya matofali na kila maana ya kazi ya mashamba, na kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Amen. Basi Bwana akabariki neno lake la siku njema, na kanisa la Kristo pale tuko tunaweza kusema haleluya. Yale ni maneno tu nimeyasoma yaweze kuweka msingi wa somo letu la siku hii ya leo, kwamba nasikia ninene kwamba blossoming on a thorny stem. Blossoming on a thorny stem. Yani hii ni hali ya kuchanuka kwenye mti ambao uko na mimba. Mti ambao uko na mimba. Blossoming on a thorny stem. Hali ya kustawi, hali ya kuweza ya kwamba hatutishiki ama hatuwezi tukasimamishwa na makali ambayo yametuangalia. Ninapenda sana maua, na ua moja ambalo ninalipenda sana ni maua ya rose, the rose flower, kwa sababu hii ni ua moja ya zile ambazo zinachanuka vizuri sana na inatokewa ikiwa kitu ambacho kinatamanika. Lakini ukitazama vizuri kwenye ile maua utakuta ya kwamba inachanuka kwenye kijiti ambacho kimejaa mimba, yani imezungukwa na mimba katika kila mahali, lakini haiogopi kuchanuka. Kwa hivyo kwa maelezo kama yale, najua sasa umeanza kushika kile ambacho kiko katika roho yangu tukaweze kukinena siku hii ya leo. Hawa ni wana wa Israeli. Sasa wako karibu wakati wao, kama vile Mungu alikuwa amesema na Abrahamu kwamba uzao wako watakaa katika nchi ingine kwa miaka 400. Na kwa hivyo wakati huu tunaona ya kwamba sasa wamekaa kule Misri na wameenea na wameongezeka. Na kama vile huu Firauni mpya anasema hata wamewazidi nguvu wenyeji, na kwa hivyo wakaweza kuwa vile, na neno la Mungu linasema ya kwamba sasa huyu Firauni mpya ambaye hakumjua Yusufu, ambaye alisaidia Misri na dunia mzima wakati mmoja, Firauni mwingine akaja ambaye hakuwa anamjua Yusufu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati aliwatazama uzao huu wa Mungu, watu hao ambao ni wa agano, akashikwa na uoga wa kuona vile ambavyo walikuwa wanaenea na vile walikuwa wanazidi kuwa na nguvu. Haleluya. Na akaona ya kwamba lazima wawe na jama ya kuwa kama vile anasema hapa ya kwamba waweze kuangalia na akili. Na kwa hivyo sasa wakaweza kuwatumikisha katika hali ya utumwa, wakawawekea mambo mazito na wakawaweza kuwafinyilia. Haleluya. Lakini wapendwa, neno letu la siku ya leo linatoka kwenye ule mstari ambapo tumeona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kama vile waliwatesa na kuwafanyisha kazi ngumu, Biblia inasema ya kwamba waliendelea kuenea zaidi. Mateso na ungumu uliokuweko haukuwazima hata kidogo. Hawakuweza ya kwamba hawawezi wakaendelea tena kwa sababu ya ungumu na ukali ambapo waliletewa na Wamisri. Lakini Biblia inasema ya kwamba waliendelea kuenea zaidi. Haleluya. Na kwa hivyo tunaona mfano mwema wa watu wa Mungu ambao waliweza kublossom katika mazingira ambayo yalikuwa kali kwao. Praise Jesus. And so church today, we are living in such a times. Kama vile Biblia hapa tunaona ya kwamba inaonekana ni pale mwisho mwisho wa miaka 400 ndivyo ukali huu ulizidi, lakini hawa watu wa Mungu hawakuweza kuzimika kwa sababu ya ule ukali. Na sasa nasi church ya siku ya leo tunaishi katika mwisho wa nyakati, tunaishi pale pale mwishowe. Sasa ishara zimeonekana, hatuna kitu tunaweza sema ya kwamba hakijatendeka ili kwamba Yesu akaweze kurudi. Tukitazama katika Biblia yule mlango wa 24 wa Mathayo, Yesu Kristo yeye mwenyewe akiongea kwenye yale maandiko yako kwenye ule mlango wa 25 na pia mifano ambao aliweza kupeana pale. This is Matthew chapter number 24 and chapter number 25. Wakati Yesu ambapo alikuwa anaongea kuhusu ishara ambazo zitatokelezea katika mwisho wa dahari. Na tukiangalia vizuri mambo yale Yesu Kristo aliweza kuyasema, hatuna budi kuamini na kusema ya kwamba nyakati zile ziko pamoja nasi wapendwa. Na kwa hivyo ndipo unakuta ya kwamba mambo yataendelea ikiwa makali, kutaendelea kuwa na vitu ambazo hazieleweki zaidi. Nakumbuka wakati ambapo Yesu aliweza kufufuka, na sasa Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Cleophas pamoja na mtume mwingine, walikuwa wanaenda Emmaus. Na sasa wakiwa pale njiani wakielekea Emmaus, Biblia inasema ya kwamba Yesu akaweza kuungana pamoja na wao, lakini hawakumjua. Na basi walikuwa wakiongea na Yesu akawauliza, ni mambo gani haya ambao mnanena? Basi wakamuuliza, je, kwani wewe ndiye mgeni peke yako katika Yerusalemu mzima? Mambo yale yametendeka ya Yesu wa Nazareti, mbona wewe huyajui? Na basi kuanzia pale Yesu akaanza kuwafunulia maandiko, akianzia na mambo yaliyoandikwa na Musa, akiwafunulia ya kwamba yaliyotendeka lazima yangetendeka kwa maana yalikuwa yameandikwa. Na akawaambia ya kwamba mambo hayo yote mmesikia hayana budi yangetendeka, kwa maana manabii walikuwa wamenena juu yake. Wapendwa, kanisa la siku ya leo, yale ambayo tunayaona nyakati zetu sio mambo mageni.
Tuendapo katika maandiko tunaona ya kwamba mambo kama haya yametupata ambayo hatuelewi, ambayo ni mambo mageni kwetu, sio mambo ambayo hayajanenwa katika Biblia. Turudipo katika maandiko tunaona ya kwamba tukaribiapo mwisho wa nyakati mambo yataendelea kuwa magumu, kutaendelea kutokea mambo ambayo ni makali. Na kwa hivyo ningependa kunenea kanisa saa hii kusema ya kwamba yanayotendeka yana msimamo wa unabii katika maandiko. Kwa hivyo tusife moyo, tusife moyo, tujue ya kwamba neno la Bwana mambo kama haya yameweza kuyanena vizuri pale katika maandiko. Na kwa hivyo ninanenea kanisa siku ya leo kwamba kama vile wana wa Israeli pale wakiwa Misri, yale walikuwa wanapitia, Mungu alikuwa ameyanena miaka mingi mbeleni yanena kwa Abrahamu. Kwa hivyo wana wa Israeli hata kabla labda hawakuwa wanakumbuka ya kwamba vile walijikuta Mungu alikuwa amenena na baba wao Abrahamu, ni maandiko yalikuwa yanatimia. Na ndipo unakuta ya kwamba kwa maana walikuwa katika mpango wa Mungu wawe pale nyakati zile, ndipo hawakuzimika, hata wakikaliwa, hata kukiwa na mambo yaliwasukuma upande na upande, waliendelea kuchanuka, waliendelea kuongezeka, hakuna kitu kiliwasimamisha. Kanisa la siku ya leo, ningependa kusema ya kwamba hata ikawa Mungu ameona ni vyema tuweze kuishi katika nyakati kama hizi, wengi wetu hatujawahi sikia ama kuona mahali imefikia ya kwamba makanisa yamefungwa, makanisa yamefungwa, ya kwamba watu hawakongamani kumwabudu Bwana. Haya ni mambo ambao tunatakiwa tuyafikirie sawasawa, kwa sababu usio vile mpango wa Mungu ulivyo, kwa sababu Biblia inasema vizuri katika Wahibrania ya kwamba msikose kuungana pamoja kama vile wengi wamezoea. Kwa hivyo mpango na mapenzi ya Mungu ni kwamba wale ambao wameitanishwa pamoja wawe wanakutanika pamoja na wanamwabudu Bwana. Lakini saa hii tunaongea mambo yale yamebadilika, lakini yabadilike. Ukweli wa mambo ni kwamba kanisa halitazimika katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tunaona ya kwamba jambo moja ambalo litaleta ungumu mkali sana na sana sana kuelekea kanisa, kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza maswali, mbona je kanisa, mbona wale wengine wana ruhusa ya kwenda na kutenda na kufanya, wale ambao wanaenda kwenye baa hawaangaliwi umri, wale ambao wanafanya mambo mengine hakuna ukali huko ya kwamba watimize masharti fulani. Na ninasema ya kwamba masharti yale tumewekewa ni ya maana sana na tutayatii mpaka mwisho. Lakini uangalie hapa ni kwamba kanisa ni kama mambo haya yametusukumia kiasi, lakini Mungu kwa sababu ako pamoja na kanisa lake, kanisa litasimama. Biblia inaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho kitu kimoja ambacho kitakuwa dhahiri ni kwamba roho wa mpinga Kristo ataanza kuwa ameanza kujionyesha dhahiri kwamba ako kazini. The spirit of the Antichrist itaanza kuonekana ya kwamba ule roho wa mpinga Kristo uko kazini. Na kitu kimoja ambacho kiko ni kwamba Biblia inasema ya kwamba yule roho wa mpinga Kristo hatadhihirishwa kamili, hataonekana kamili, makali yake hayataweza kuonekana sawasawa, yatakaa kama yamejificha, lakini iko. Paulo anasema ya kwamba katika Wathesalonike wa pili anasema ya kwamba tayari roho wa mpinga Kristo ako kazini. Na ikiwa Paulo alikuwa anaambia Wathesalonike ya kwamba roho wa mpinga Kristo ako kazini, na je ako kazini namna zaidi aje nyakati zetu? Kwa hivyo wapendwa, tuelewe na tuweze kujua At what kind of time that we are living in, we as the church, na ili tuweze kukaa tukiwa tumejisikia. Hallelujah. If you look carefully at 2 Thessalonians chapter number 2, from verse number 5, Paulo anasema ya kwamba mambo haya ninawanenea ni yale niliwanenea, kwa hivyo nawakumbusha mambo haya. Na kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba yule mpinga Kristo hawezi akadhihirishwa kwa sababu kuna mmoja ambaye anamzuia, kuna mmoja ambaye anamzuia, na hakuna wakati roho wa mpinga Kristo atakuwa dhahiri mpaka yule anampinga aweze kuondolewa. Na wakati Paulo anaongea hivi, anaongea juu ya Roho Mtakatifu, haleluya, ambaye ako hapa kwa ajili ya kanisa. Na wakati ambapo Roho Mtakatifu ataondolewa pamoja na kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ataongoza kanisa nyumbani, haleluya. Kwa hivyo wakati ataondolewa, basi utakuta ya kwamba dunia sasa imeachwa bila Roho Mtakatifu, bila kanisa, na basi mateso yataanza na shida zitakuwa zaidi hata kuliko ile sasa tumeweza kuyaona. Yesu basi akasema katika ule mlango wa 24 wa Mathayo, yale mnaona ni mwanzo, ni mwanzo tu kama ya wa yule mama ambaye anazaa. Ni mwanzo tu wa makali. Kwa hivyo this is the time that we are living in, church. Hallelujah. And so I want to tell the church today, hata iwe mambo gani, let us blossom on this thorny stem. Mambo yawe makali namna gani, kuwe na vikwazo, kuwe na pingamizi, kuwe na nini, kanisa la Kristo ni ile ile tu. Yesu aliongea na akasema kwamba nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na nguvu za kuzimu hazitaliweza. Kanisa lile ligali liko, limekuweko tangia wakati Yesu aliiacha mpaka wa leo. Kanisa limepitia changamoto nyingi pale mbeleni na limetokea na ushindi. Na ningependa kusema ya kwamba hata nyakati hizi kanisa ni lile lile, limejengwa na Yesu katika misingi ya manabii na mitume, na kwa hivyo halitazimika katika jina la Yesu. Jambo moja ambalo nimekuja kuona na kulielewa tukitazama katika Biblia na hata katika historia ya kanisa, tutaona ya kwamba kanisa ni kama lilipata nguvu nyingi wakati lilikuwa linapitia katika changamoto fulani. Tazama katika kanisa la mwanzo, wakati kanisa lilizaliwa pale Yerusalemu, neno la Mungu linasema ya kwamba mateso yakainuka pale Yerusalemu, na badala ya kanisa likiwa changa lizimike, neno la Mungu linasema ya kwamba walitawanyika, na mahali popote ambapo walienenda, wakati mitume walitawanyika, walienenda wakipeleka Injili. Na kwa hivyo badala ya kuzimika katikati ya shida na majaribu, the nature of the church, the character of the church ni kwamba wakati kuna ungumu, kanisa ndipo inachanuka, ndipo inakuwa imeenea, ndipo inazaa zaidi. And so I thank God kwa sababu ya problems ambazo tuko nazo saa hii, kwa sababu kanisa litatokea hapa likiwa na nguvu kuliko mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa angalia watu kama Emperor Nero. Tunasoma kwenye historia ya kanisa ya kwamba Emperor Nero ndio alikuwa mmoja wa the emperors ambao walitesa kanisa mbaya. Aliwachoma, aliwaua walio wote ambao walimkiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Akawachinja na akaweza wengine kuwachoma moto, wengine walipelekwa kwenye arenas na wakafunguliwa wanyama waweze kuwalalua. Lakini wacha nikwambie mpendwa, lile kanisa halikuzimika. Hata wakati walikulwa na wanyama wakalaluliwa, wakati walitupwa kwenye moto wakachomeka wazi, hawa watu wapendwa hawakuzimika. Kanisa la leo ni ile ile tu. Nataka kusema ya kwamba Hata ingawa kanisa limejiunganisha na labda linaonekana kama limekuwa fugufugu, ukweli wa mambo ni kwamba ile mbegu ya pale mbeleni kanisa lililozaliwa bado liko katika jina la Yesu. Kuna kanisa liko hai, kuna watu ambao wanampenda Mungu, kuna watu ambao wagali wamesimama vizuri katika imani iliyo ya kweli. Haleluya. Biblia ukisoma kwenye ule mlango, neno la Bwana linaonyesha ya kwamba kulikuwa na wamama wa Kiebrania ambao walikuwa wanasalisha wamama. Mmoja alikuwa anaitwa Sifra na mwingine alikuwa anaitwa Pua. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakaambiwa ya kwamba wakiona mtoto ni mwanaume ama ni kijana waweze kumuua, waweze kumuua. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba hawa wamama walikuwa wamcha Mungu, walikuwa wamcha Mungu. Kwa hivyo hawakuwaua wale watoto, hawakuwaua. Kwa hivyo mbinu zote zilitumika kuhakikisha ya kwamba hawa watu wamezimwa, hawa watu hawaenei, hawa watu hawazaani. Lakini hata kukiwa na vikwazo ya kwamba mtoto wa mwanaume akizaliwa auawe, wacha nikwambie ya kwamba mpango wa Mungu uliendelea mpaka Musa akaweza kuzaliwa katikati ya mazingira ya aina ile, mtoto ambaye aliongoza na akatumika na Mungu kuwaokoa, akazaliwa kwenye yale mazingira yaliyokuwa makali. Hallelujah Jesus. And so I want to say kwa watu wa Mungu ya kwamba wacheni tujitie nguvu, kwa maana tuna Mungu ambaye anatupenda, tuna Mungu ambaye anatujali, ambaye anatupeleka mbali katika jina la Kristo Yesu. Wale wote katika Biblia walikuwa watu wa agano na Mungu, walikuwa watu wa agano na Mungu. Hakuna kitu kilisimama kati yao na ahadi za Mungu juu ya maisha yao. Haleluya. Angalia watu kama Yakobo. Yakobo tunamuona ya kwamba Mungu akamtokea kule Betheli, akambariki na akamwambia ya kwamba baraka za Abrahamu na Isaka zitamfuata. Lakini wakati alienda kwa mjombaye Laban, mambo hayakuwa mazuri. Haleluya. Vita ilianza tu mara moja. Ambaye alikuwa amsaidie mjomba wake akawa kama anataka kumtesa, anataka kumtumia vibaya, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Ukisoma katika ile hadithi yote ya Yakobo na mjombaye, unakuta Biblia inasema ya kwamba mshahara wa Yakobo ulibadilishwa mara 10, ulibadilishwa mara 10, kwa sababu mjombaye alikuwa anataka kumtesa, alikuwa anataka amtumie vibaya, alikuwa anataka wakati atatoka pale atoke bila kitu, lakini Mungu alikuwa na yeye. Na katika mazingara yale, katika environment ya aina ile, mtu huyu wa Mungu aliweza kunawiri katika jina la Yesu, aliweza kunawiri. Biblia inasema ya kwamba alinena siku moja Yakobo akasema, nilikuwa na kijiti peke yake wakati nilivuka mto nikija hapa kwa mjomba wangu, nilikuwa nimebeba kijiti peke yake, lakini sasa ninatoka nikiwa na watoto, nikiwa Mungu amenibariki na wake hawa, nikiwa niko na vitu hizi zote kwa sababu Mungu amenibariki. Kwa hivyo huyo ndio Mungu wa watu wake, huyo ndio Mungu wa watu wake. Haleluya. Anawafanikisha hata katika environment ambayo iko sio friendly, mahali ambapo ni pakali, mahali ambapo hakuna usalama, mahali ambapo watu wanakuinukia, mahali ambapo kuna changamoto hapa na pale. Kanisa la kweli ambalo halizimiki ni kanisa ambalo hata katikati ya mambo kama haya halitazimika katika jina la Yesu. Na ndipo ninatangaza siku ya leo ya kwamba kwa wale wote ambao wananisikia ni kwamba kanisa halitarudi nyuma, kanisa litaendelea. Hakuna watu ambao watarudi kwa shetani. Wakati ambapo kanisa litarejea kikamilifu, kanisa litakuwa limeongezeka maradufu katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu sisi ni wale ambao hakuna kitu cha kutupima, hatupimwi hata kidogo. Hakuna wakati ambapo nguvu za kuzimu zitakuwa zimesimamana na kanisa la Yesu ya kwamba haliwezi likaendelea.
In Jesus' name. So Jacob, he prospered in a very, very hostile environment. His uncle hakuwa anampenda, hakuwa na nia njema na yeye, lakini mambo yale hayakumzuia awe kile Mungu alikuwa anataka awe in Jesus' name. Unaona ya kwamba hii ndio ilikuwa the same spirit with his father Isaac. When Isaac went to Gerar, mambo kama yale tu ndio ilimtokelezea. Watu wa Gera wakamchukia, wakamwambia ondoka, umeenea kuliko sisi. Wakamfuata akichimba vizima, wanasema ni yao. Kwa hivyo katika ule mfurugano, mtu huyu wa Mungu mwishowe alitokea akiwa mshindi, alitokea akiwa yeye ako mbele, hakuna wivu ulimzima. Mtu wa Mungu unayenisikia, sijui changamoto ambazo wapitia, sijui makali ambao wapitia, I'm talking to you today kwamba usikubali kwamba iwe ni mashimo kama Yusufu, iwe ni jela kama Yusufu, iwe ni wapi. Haleluya. Jua ya kwamba Yusufu alijikuta vile vile tu na ndoto zake aliyowaambia ndoto wamshikilie, maono aliyokuwa nayo ya nene wakamchukia. Lakini Mungu Biblia inasema ya kwamba hakuzimwa, aliendelea mpaka akawa pale yeye ndiye mkuu kule Misri. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Maneno moja ya Yusufu ambaye Biblia inasema ni kwamba akiwa pale Misri akawazaa watoto wawili. Wa kwanza akamuita Manase, akasema ya kwamba kwa maana nimesahau na mateso ambayo nimeyapata nikiwa kwenye hii nchi, na nimesahau niliyoyaona nikiwa kwenye nyumba ya baba. Akasahau, Mungu akamponya moyo wake. Kwa hivyo akamzaa Manase. Pia aliweza kumzaa mtoto mwingine, naye akamuita Ephraim. Ephraim alimzaa na akasema ya kwamba kwa maana Mungu amenipatia uzao nikiwa kwenye nchi ya ugeni. Mungu amenipa uzao. Siku ya leo I'm talking to somebody kwamba unaweza pata uzao hata ukiwa kwenye nchi ya ugeni, hata ukiwa kwenye makali ya namna gani. Mungu ambaye tunamwabudu anaweza kukupea uzao. You can be fruitful in a strange land. Mahali ambapo ni pakali, mahali ambapo kuna changamoto, unaweza kupata uzao katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo Mungu mwema akaweza kukubariki Jumapili ya siku ya leo as you continue to blossom in that thorny stem. So blossom in that environment you are in. No matter how things are, don't give up. Continue to blossom for the glory of our God and our Father. So Bwana akubariki sana. Wacha tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Kristo Yesu, neno lako nimelitoa kama vile umekuwa msaidizi wangu. Limefikia mtu wangu aliye hapa na ambaye ako mbali. Hata wale wote ambao wanatutazama, wacha neno hili likawafikie likiwa na upako wake na likiwa na nguvu. Haijalishi mtu yeyote ambaye amenisikia mahali amejikuta katika mazingira ambayo amejikuta ndani yake. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu kwamba ukamsaidie na ukamfanyie makubwa, akaweze kuzaa, akaweze kuenea katika yale mazingira kwa utukufu wa jina lako. Naomba na kila mtu ambaye asikia sauti hii, yeyote ambaye anatarajia jambo kutoka kwa Mungu na likatendeke kwa utukufu wa jina lako. Twakushukuru na twasema wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. God bless you.